Premier League dhidi ya La Liga. Kwa nini EPL inashinda kila mara? Siwezi kuthibitisha hilo. Jambo moja kuhusu kutoa maoni ni kwamba unajifunga mwenyewe kwa ukosoaji, chuki na kwa hakika mabishano. Kichwa cha kifungu hiki bila shaka kitafanikisha yote haya hapo juu peke yake, lakini kwangu mimi sio mjadala. Nina hakika labda nina upendeleo kuwa Mwingereza, lakini ligi ya EPL inatoa ushindani zaidi na ni mara chache kushindwa kutazama mchezo wa ligi hiyo. Real Madrid na FC Barcelona wanaweza kutoa baadhi ya wachezaji wa kushambulia na kufurahisha zaidi ambao wamewahi kuishi ni Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, lakini kwa upande wa ligi yenye ushindani ni mbio za farasi wawili kila msimu. Watu wanaweza kusema kwamba mabao mengi zaidi, wachezaji nyota au idadi ya mechi za ligi ya mabingwa inaweza kuwa ushahidi wa ligi bora zaidi, lakini kwa kila pointi halali kuna kanusho halali sawa. Kwa mfano, vipi ikiwa mabao mengi kwenye ligi yatokanayo na ligi kuwa na mabeki duni au ina maana wana washambuliaji bora? Je, Barcelona kushinda ligi ya mabingwa ina maana kwamba La Liga ni ligi bora au ina maana timu kubwa ya La Liga ina nguvu zaidi kuliko timu ya juu ya EPL? Klabu yoyote kati ya zilizo katika nafasi ya chini kwenye ligi ya EPL bila shaka inaweza kwenda Theatre of Dreams, Old Trafford ama Anfield au uwanja wa Etihad na kuwa na matokeo ya kushtua, na ndivyo soka linavyohusu. Sina hakika ningeweza kusema hivyo kuhusu kutembelea timu za Bernabeu na Camp Nou. Ligi ya EPL bila shaka inaweza kujivunia kuhudhuriwa na wastani zaidi kuliko ligi ya La Liga. Hii ni kwa mujibu wa Wikipedia kulingana na takwimu za mwaka jana, lakini hiyo haifafanui kama ligi ni bora au la. Hakukuwa na njia iliyothibitishwa ya kuhitimisha jibu la mzozo huu, na itaendelea kugawanya maoni kwa miaka ijayo, kama vile hoja ya masimu wawili Cristiano Ronaldo ni bora kuliko Lionel Messi. Mwisho siku watu wana maoni yao kuhusu ligi ipi ni bora na huwezi kuthibitisha kuwa wamekosea. Hata mchezaji wa zamani wa FC Barcelona na kwa sasa ni kocha mkuu wa klabu hiyo ya La Liga, Xavi Hernandez, hivi majuzi alitoa mtazamo wake kuhusu mzozo huo, akadai kuwa Uingereza kama ukifanya vizuri kwenye baadhi ya vitu na kushinda baadhi ya michezo mfululizo utaanza kuongelewa kama lejendi. Vyombo vya habari vinakuza sana vitu pamoja na kuwakuza wachezaji pasipo kustahili. Huu ni mtazamo wa kocha wa FC Barcelona. Je, wewe kama mdau wa soka bora una mtazamo gani kuhusiana na hilo? Toa maoni yako kwenye komenti hapo chini. Msimuliaji wa makala hii naitwa Lutingano Cheo, Instagram Cheo Lutingano.